Katika malezi ya familia, katika kukuza watoto, huwezi ukadharau nafasi ya baba. Baba ni nguzo muhimu sana, na mara nyingi mababa ambao wameshindwa kutumia nafasi yao katika makuzi na malezi ya watoto imekuwa changamoto kubwa sana ya kifamilia na watoto kwa husika. Lakini kitu muhimu unachotakiwa kujua ni kwamba kuna aina mbalimbali za mababa. Utafiti uliokufanyika na taasisi ya Nickelodeon ilichukua wanaume 900 ambao ni mababa wana watoto, na walipojaribu kuwauliza, 50% walikiri kwamba kazi ya kuwa baba au majukumu ya kuwa baba yalikuwa ni makubwa na magumu kuliko ambavyo walikuwa wanafikiria hapo mwanzoni. Yaani maana yake mwanzoni walikuwa wanafikiri kama ni kitu chepesi tu, lakini baadaye 50% ya watu waliohojiwa, yaani maana yake watu 450 katika 900 walisema kwamba kazi ya kuwa baba ni kazi ngumu kuliko walivyokuwa wanafikiria. Sasa kuna aina sita za mababa katika malezi ambayo wanakuwa nayo katika familia, na ndicho ambacho nilikuwa nataka tuangalie leo, ili kwanza tujijue sisi tuko katika maeneo gani kama ni baba, lakini pia kama ni mama ujue baba ambayo naye na mazingira kama hayo. Kwa hiyo ni muhimu sana ili kujua namna gani ya kuboresha malezi yetu pia. Wa kwanza kabisa tunawaita workaholic. Workaholic hawa ni mababa ambao wako busy, yani always busy. Hawa ni wale ambao wanahamisha ofisi, inabadilishwa tu mazingira, inaletwa nyumbani. Akifika nyumbani yuko busy na kazi zake, yuko busy na laptop yake, yuko busy na kila kitu. Hana muda kwa ajili ya watoto wake. Hata mtoto akija akishamsalimia tu pale, akimsogelea, toka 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 na kazi. Na sizungumzii kwamba ni kitu cha siku moja. Yaani kila siku ndio maisha yake. Yaani mtu ambaye yeye kila wakati yuko busy na kazi na hana muda kabisa na watoto wake. Hana muda wa kucheza nao, hana muda wa kuongea nao. Hata akisafiri anaweza akapotea mwezi mzima na hajaongea na watoto wake. Hawa tunasema ni watu ambao wanaitwa workaholic. Athari zao ni kwamba mtoto ana feel kwamba hapendwi, anapoteza ile connection na baba. Kuna wazazi wengi sana ambao wamelalamika kwamba mtoto amekuwa hawana connection naye, hamtafuti tena. Sasa hii connection haijengwi ukubwani, connection inajengwa mtoto akiwa mdogo. Kwa hiyo mtoto anajifeel kwamba I'm not loved, na ile akijifeel tu kwamba sipendwi, inapoteza connection kati ya baba na mtoto. Lakini aina ya pili ya mababa tunawaita tyrant father. Hao ni mababa ambao wanaamini katika kutumia command, wanaamini katika kutumia amri, wanaamini katika kutumia nguvu. Hawa kila wakati wao wako sahihi. Huwa hawatoi nafasi kwa watoto wao kutoa mawazo, hawatoi nafasi ya kuwasikiliza wanachohisi, kila wakati wanaamrisha. Hawa ni mababa ambao pia wale wakija nyumbani, hata kama watoto walikuwa wanacheza, unashangaa ghafla kimya, hakuna anayecheza. Ghafla kila mtu ana usingizi, anaenda kulala. Wanaogopa uwepo wa baba. Yaani ni baba kama vile ambaye ni kama simba ameingia katikati ya kundi la swala. Ni watu ambao ni mababa ambao wanaamini na walivyokuwa trained na wanavyoamini kwamba kuwa baba ni kuwa mkali, kuwa baba ni kuwa mtu ambaye hausikilizi, wewe ndio wa mwisho. Wanapenda kusema mimi ndio baba wa hii familia, mimi ndio baba wa hii familia. Yaani yeye anaamini katika ule ukali wake kwamba ndio nafasi yake ya ubaba. Hawa athari zao ni kwamba wanatengeneza hofu sana. Watoto wengi ambao wameshindwa kuwa na kujiamini na kuwa na ujasiri, tafiti zimeonyesha kwamba ni kwa sababu watu hawa wamekuwa wamelelewa na watu ambao wamekuwa ni wakali, hawajawapa nafasi ya kujieleza. Ndio maana unakuta mtu mpaka anakuwa mkubwa anashindwa kujieleza, anashindwa kujitetea, anaonewa, hawezi kusema kwa sababu mazingira aliyokulia ni kwa sababu ya aina hii ya baba. Lakini aina ya tatu ya baba tunamuita invisible dad, au baba asiyeonekana, au lugha nyingine tungemuita ni absent father. Yaani huyu yeye hayupo katika malezi ya mtoto wake. Yaani unakuta yeye malezi yote anamwachia mama. Yaani mama ndio anafanya kila kitu, yeye haonekani wakati mwingine wowote ule. Mwingine unakuta baba alizaa pengine alikuwa bado hajaoana, pengine au wengine unakuta yupo pale pale nyumbani, lakini yupo kama hayupo. Yaani hakuna mahali unamuona katika malezi ya mtoto. Na wakati mwingine unakuta hata hajui vitu vinavyoendelea kwa mtoto wake. Yaani kuna vitu vingi vinaendelea lakini hajui chochote kuhusiana na mtoto wake. Yaani haonekani, mtoto sio ana graduation, mtoto sio ana nini, yani birthday, hakuna kitu kinachomhusu yeye. Yeye ni invisible, haonekani kabisa. Mpaka watoto wanasema, "Hii baba yuko wapi?" Yani wanamuulizia, haonekani. Sasa tunamuita ni invisible baba. Sasa hii tunasema ina athari kwa sababu ni kama vile mtoto anakuwa hana baba kabisa. Yaani ni kama mtoto anakuwa akiwa hana mtu ambaye anamconsider kwamba ni father figure. Na kumbuka kwamba mtoto lazima awe na balance kidogo. Kuna namna anatakiwa kupata kwa mama yake na kuna vitu ambavyo lazima vitoke kwa upande wa babake. Akivikosa vina madhara fulani ambayo yanakuja yanamtokea baadaye. Lakini aina ya nne tunamuita chop my money father. Chop my money father ni mababa ambao wanaamini malezi ni kuhudumia. Yaani kwamba nimelipa ada, nimetoa hela ya chakula, nimetoa sio hela ya umeme, nimetoa hela ya maji, hiyo ndo kazi yangu. Ila mimi sio lazima nipatikane. Na hata akiulizwa kwamba mbona una muda na watoto, anakasirika. Kwani nini? Chakula kipo? Sikipo.
Ada sijalipa, nimelipa. Si nguo sijanunua, nimenunua. Shida ni nini? Shida ni nini? Kwa nini uelewi? Mimi nimeshafanya kila, unataka nifanyeje? Yaani anaamini kwamba kuwa baba ni kuhudumia, ni kutoa vile mahitaji muhimu. Sasa tunasema hiyo ni sehemu ndogo sana ya mtu kuitwa baba. Sehemu kubwa, father ni maana yake ni original ya kitu fulani, ni asili ya kitu fulani. Kama vile ambavyo udongo, mti unahitaji udongo ili survive, na ile connection yao ndio inafanya kuwe na mahusiano ya karibu sana kati ya udongo na mti. Ndivyo ambavyo baba ni udongo na mtoto ni mti ambao umepandwa katika ule udongo. Kwa hiyo sio tu swala la kusema kwamba nimekupa unachotaka, hapana, lazima uwepo, kwa sababu kuna vitu ambavyo ni vya emotional ambavyo havibebwi na pesa, havibebwi na ada, havibebwi na chakula, vinakuhitaji wewe, uwepo wako. Kwa hiyo hawa chop my money father wanaamini kwamba akishahudumia pesa basi yeye ndio baba bora. Hapana, kuna zaidi ya hapo. Ndio maana unakuta kuna watu ambao wamefanikiwa sana kifedha, walikuwa na hela, wamesomesha watoto wao shule nzuri sana, ni matajiri, wamewapa kila walichokuwa wanataka, lakini mwisho wa siku unakuta mahusiano yao na watoto ni mabaya sana. Kwa nini? Kwa sababu walishindwa kutengeneza connection. Connection haitengenezwi na pesa. Connection haitengenezwi na kulipa ada au kununua nguo au kununua chakula kizuri. Hapana. Connection inatengenezwa kwa huyu baba kuwa na mahusiano mazuri na mtoto wake. Aina ya tano ya baba tunamuita yes father. The yes father. Huyu ni mtu ambaye au ni baba ambaye kila kitu kwa mtoto wake ni sawa, kila kitu ni ndio, kila mtoto anachotaka anampa. Yeye anaamini kwamba kumpenda mtoto ni kumpatia kila anachohitaji. Sasa tunasema hii inamspoil mtoto, inamfanya mtoto aamini kwamba yeye ana deserve. Na watoto wa hivi wengi wamekuwa ni watoto ambao tunasema wanajihesabia haki, yani wanaamini kwamba they need to have everything they want. Hata wakiingia kwenye mahusiano watoto wa namna hii wanakuwa na demand nyingi sana, kwa sababu wenyewe walizoeshwa kwamba kila anachohitaji lazima akipate, na sio kisichelewe. Akikihitaji leo kipatikane leo, akikihitaji usiku kipatikane usiku. Sasa ni vizuri kumpatia mtoto wako vitu vizuri na enjoy maisha, lakini lazima kuwe na limitation. Isiwe afike mtu ajione, tunasema watoto wa namna hii wanakuwa na kitu kinaitwa entitlement mentality. Entitlement mentality ni ile hali kwamba lazima ninachokihitaji lazima nikipate bila kujali kinapatikana wapi, kwa gharama gani, saa ngapi, na mimi sitakiwi kufanya chochote ili nikipate hicho kitu. Kwa hiyo ukikutana na watu wa namna hii hata kwenye mahusiano unakuta wakati mwingine wanasumbua sana, kwa sababu anaamini kwamba yeye kila anachokitaka anytime, na ndio pale anasema, "Ah, babangu alikuwa ananipatia kila kitu." Sasa hawa ni aina pia ya baba ambao tunasema ni wana athari pia. Ukienda extreme sana unasababisha huyu mtoto ashindwe kuwa creative, ashindwe pia kujisimamia, ashindwe pia kuwa na nidhamu kwenye vitu ambavyo anavitumia, kwa sababu anaamini kila kitu anachokihitaji kipo wakati wote ule. Kumbuka kuna basic discipline ambazo anatakiwa mtoto afundishwe pia. Aina ya mwisho ya baba tunamuita ni active father. Sasa active father ni yule baba ambaye anapatikana, tunasema yupo, anapatikana, anahudumia, manake ana combine sifa zinazopungua kutoka kwa mababa wote hawa, yeye anakuwa nazo. Anahudumia vizuri, anapatikana, anatoa discipline kwa watoto wake, yani kila kitu anakifanya, manake yale yote aliyopungua hapa ndo anayapata, anapata active father. Sasa kama nilivyosema, utafiti unaonyesha kwamba kutokana na Nickelodeon alivyosema kwamba asilimia 50 ya watu waliohojiwa waliothibitisha kwamba kuwa baba ni kazi zaidi kuliko walivyokuwa wanafikiri. Walikuwa wanafikiri ni kitu kirahisi, lakini kumbe ni kitu kigumu sana. Sijajua wewe katika maisha yako umesha kukutana na baba wa aina gani kati ya haya? Ningependa pia niambie na tujifunze zaidi, kwa sababu hakuna mwisho wa kujifunza. Niandikie hapo chini kwenye comment, umeshawahi kukutana na baba wa aina yoyote kati ya hawa, ili tuendelee kujifunza na tujue tufanye nini ili tuboreshe familia zetu na tukuze vizuri watoto wetu. See you at the top.